Hadithi za kweli na Mtiga.
Karibu kwenye Hadithi za Kweli. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah na huu ni mwendelezo wa sehemu ya tatu ya hadithi ya Rais wa Marekani Donald Trump. Oktoba mwaka 2013, wanachama wa Republican walipendekeza Trump aingie kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika jimbo la New York dhidi ya Andrew Cuomo wa Democratic. Ila Donald Trump aliweka wazi na kusema kuwa nia yake yeye ni urais, hana nia ya kugombea ugavana. Siku zote wapinzani kwenye jambo lolote wana hulka ya kutafuta mapungufu ya mtu ili wayatumie dhidi yake. Baadhi ya wanachama wa Democratic walionekana kutamani sana kupata matokeo ya chuo na shule alizosoma Donald Trump. Trump naye hakulaza damu katika hili. Aliamua kuandika barua kupitia mwanasheria wake Michael Cohen kwenda New York Military Academy pamoja na Fordham School kuwaonya kuwa endapo matokeo yake yatavuja, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Julai 16 mwaka 2015, Trump alitangaza rasmi nia yake ya kutaka kugombea urais wa taifa la Marekani. Matangazo haya yaliruka moja kwa moja kwenye jengo lake la kifahari la Trump Tower jijini Manhattan. Trump alipigilia msumari kwa kunadi sera zake zile zile, hasa katika masuala ya kudhibiti wahamiaji haramu, kulinda ajira za Marekani kwa ajili ya Wamarekani, Uislamu na ugaidi pamoja na deni la Marekani, na siku hiyo ndiyo aliweka hadharani kauli mbiu ya uchaguzi. Kwa hapa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli ana msemo wa hapa kazi tu. Basi Rais wa taifa la Marekani Donald Trump, msemo wake ulikuwa ni Make America Great Again. Trump hakuacha kutamba mbele za wapiga kura wake. Siku moja alinukuliwa akitamba kuwa anajifadhili mwenyewe kuendesha kampeni zake na utajiri wake utamfanya kuepuka mashinikizo kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Licha ya taarifa za kujifadhili mwenyewe kwenye kampeni zake zimegubikwa na mashaka makubwa sana. Licha ya kwamba Trump alionyesha nia na azma ya wazi kabisa ya kutaka urais, lakini ni kama alikuwa hana bahati, kwani sio vyombo vyote vya habari vilimzingatia. Labda ni kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu kabisa katika uongozi, hasa katika madaraka ya kiserikali na kutokana na tabia zake binafsi. Ghafla jina la Donald Trump lilionekana sana kwenye vyombo vya habari baada ya kushinda kiti cha urais. Rais Trump hakuacha kutupa makombora mazito kwa mtangulizi wake Barack Obama, kudai kuwa kuna haja ya kuchunguza kama ni kweli Obama alizaliwa Marekani. Kauli hii aliirudia mara kadhaa na kusema kuwa Obama si raia halali wa Marekani. Kama anabisha hilo, basi alete vyeti vyake na nyaraka nyingine kuthibitisha uhalali wa urais wake. Baada ya muda kupita, Donald Trump mwenyewe alikiri kuwa hakuna ukweli wowote kuwa yeye kwenye shutuma hizo dhidi ya Obama, ila hakuomba radhi kabisa kwenye swala hilo. Kumbuka kuwa kampeni za Rais Donald Trump wakati wa uchaguzi zilikuwa na changamoto nyingi sana kutoka kwa watu wa ndani wa chama chake, kwani watu walifukua makaburi ya tangu mwaka 2005 na rekodi zilionyesha kuwa Donald Trump akifanya vitendo vya manyanyaso dhidi ya wanawake. Hii ilifanya baadhi ya watu wa chama chake waseme kuwa Trump bado si mtu sahihi kuwa rais wa taifa la Marekani. Trump alichuana vikali sana na mwanamama shupavu Hillary Clinton, mwanamama ambaye alipewa nafasi kubwa kumwangusha Rais Donald Trump. Hakika Hillary Clinton aliteka mioyo ya Wamarekani wengi mnamo mwaka 2016. Alikuwa kinara kwenye kila kitu dhidi ya Rais Donald Trump. Alitumia vyema sana udhaifu wa Trump kwenye masuala ya siasa. Aliunda hoja na alikuwa anaweza kulitawala jukwaa kwa kumwaga sera nadhifu pamoja na uwezo mkubwa wa kutengeneza ushawishi kwa watu. Hakika ninaweza kusema Rais Donald Trump alichakazwa sana majukwani na mwanamama huyu. Punde si punde, Hillary Clinton naye sifa zake zilivuka ghafla kama vile mtu avuapo joho au kanzu. Hii ni baada ya FBI ya Marekani kufichua matumizi mabaya ya ofisi ya serikali aliyofanyia kazi Hillary Clinton wakati akiwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani.
FBI waligundua kuwa Hillary Clinton alitumia barua pepe binafsi kufanya mawasiliano ya kiserikali, tena mawasiliano ya siri za hali ya juu ya taifa hilo kubwa la Marekani. Siri ambazo kama zikidukuliwa na maadui zao basi zingehatarisha usalama wa taifa la Marekani. Swala hili lilizorotesha sana nafasi ya Hillary Clinton kuwa rais wa taifa la Marekani. Kampeni za Donald Trump wakati wa uchaguzi zilizungumzia sana biashara kati ya China na Marekani, mikataba mikubwa ya kibiashara kama vile NAFTA na TPP, na kubadilisha sera na sheria za uhamiaji hasa kwa watu kutoka nchi za Kiislamu, na hata kujenga ukuta kati ya mpaka wa nchi yake na Mexico. Sera za Rais Trump zilizua taharuki na hasira kwa walio wengi. Kila mmoja akambatiza jina lake, wengine wakamuita mbaguzi wa rangi, wengine wakamuita punguani, na kila aina ya kejeli alivikwa yeye. Licha ya hayo yote, Trump hakusikia risasi za matamshi ya moto mwilini mwake. Aliendeleza misimamo yake kama kawaida. Suala la kutokuwa na uzoefu kwenye upande wa siasa ni jambo lililoshindwa kufichika mithili ya pembe la ng'ombe kwa Donald Trump. Kwani kuomba ridhaa ya kuwa rais wa taifa kama la Marekani lenye watu werevu ni lazima uwe na taarifa nyoofu na zenye kweli ndani yake, pamoja na kulinda jina na heshima yako. Lakini Trump hakujali hilo, kwani takwimu kutoka kwenye vyanzo vikubwa vya habari vya Marekani kama vile Washington Post, Politico na kadhalika zilisema kuwa hakuwahi kutokea rais anayechapia taarifa kwa kusema uongo kama Rais Donald Trump. Wakati wa kampeni zake, Donald Trump aliweka dhahiri utajiri na mali alizokuwa anamiliki, lakini aligoma kutoa hadharani rekodi na malipo yake ya kodi. Alifanya kinyume na ahadi yake ya mwaka 2014 mwaka 2015 alipotamka ya kwamba atafanya hivyo akigombea urais. Kwa kitendo cha Trump kugoma kutoa takwimu za malipo yake ya kodi ni kitendo ambacho hakijajitokeza kwa rais yeyote tangu mwaka 1976. Yaani Trump ni kichwa ngumu kweli kweli. Tena walipozidi kumshinikiza kutoa taarifa, Trump aliwajibu kuwa taarifa za kodi zake haziwahusu, hivyo watafute kazi nyingine za kufanya, na yeye ataendelea kila siku kutafuta njia ya kulipa kodi ndogo kadri awezavyo. Mnamo Novemba 8 ya mwaka 2016, Trump alishinda kiti cha urais na kuapishwa mnamo Januari 20 ya mwaka 2017. Trump anakuwa rais tajiri zaidi kuwahi kutokea Marekani. Trump anakuwa rais wa kwanza Marekani ambaye hajapitia jeshini, na pia anakuwa rais wa kwanza wa Marekani ambaye hakuwahi kushika wadhifa wowote ule serikalini, si wa kuchaguliwa wala kuteuliwa. Kwa kitendo alichokifanya Trump ni sawa na kusema kuwa amepindua meza kibabe. Hillary Clinton alishinda kwa kura zilizopigwa na watu kwa asilimia 48.18 na Donald Trump alipata kura asilimia 46.9. Ila Trump alishinda kwa kishindo kwa kura za maseneti majimboni, ikiwemo kura 304 dhidi ya 227 za mpinzani wake Hillary Clinton. Trump aliapishwa kuwa rais wa tano katika historia ya marais wa Marekani kushinda urais licha ya kutopata kura kutoka kwa raia wengi. Si kawaida kuwa rais mpya kupokelewa kwa maandamano na ghasia, lakini Trump ilikuwa hivyo. Baada ya kuapishwa tu, raia wengi waliandamana dhidi yake wakisema kuwa wanapinga vikali sana sera za Trump pamoja na kauli zake chafu. Trump sera zake zilimponza pale alipotaka kuzuia nchi za Kiislamu kutoingia Marekani. Wazo hilo lilipingwa vikali hadi ikapelekea kufanyika maandamano ambayo watu zaidi ya milioni 2 walijitokeza kuandamana na watu takriban 50,000 waliandamana katika jiji la Washington pekee, na hii ilitokea siku 9 tu baada ya kuapishwa kwake. Tangu Trump aingie madarakani, urais wake umekuwa kazi ngumu sana kutokana na kuzodolewa kila siku juu ya sera zake pamoja na aina yake ya uongozi. Trump amedhihirisha kuwa hayumbishwi na kelele za watu. Amedhihirisha methali ya Kiswahili inayosema kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Trump kama kawaida yake amezidi kutekeleza sera zake na kutupa makombora mazito dhidi ya wapinzani wake kupitia mtandao wa Twitter.
Trump ameshutumiwa mara nyingi kuwa mbaguzi wa rangi kubwa kuliko hadi kufikia Oktoba mwaka 2019. Tayari wanawake 23 wameshafungua malalamiko dhidi yake, akiwemo mke wake aliyepita Ivana. Wanawake hao walimshtaki kwa vitendo vya kubakwa pamoja na manyanyaso mengine ya kijinsia. Trump alipinga vikali sana shutuma hizo na kusema kuwa ni njama mbaya na uovu zinazopangwa dhidi yake ili kumkandamiza. Licha ya yote hayo yaliyofanyika, ila bado ushindi wa Rais Donald Trump ulizidi kukumbwa na mazingaombwe kila kukicha, kwani Januari mwaka 2017 CIA, NASA pamoja na FBI walitoa ripoti ya pamoja kuwa Urusi iliingilia katika uchaguzi wa Marekani, na sakata hili lilikuwa kali sana, almanusura limtoe Trump madarakani, lakini alifanikiwa kupangua shutuma hizo na kuendelea kubaki madarakani hadi leo. Na huu ndio mwisho wa hadithi hii ya rais wa awamu ya 45 wa taifa la Marekani tangu alipozaliwa hadi kuwa rais wa taifa hilo. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Tukutane tena siku ya Jumatano kwenye Hadithi za Kweli.
Hadithi za kweli na Mtiga.